Baadhi ya vijana waliojiajiri katika shughuli za kutengeneza bidhaa samani za ndani kama makochi, vitanda, viti na meza wamesema kwa sasa wanakumbana na changamoto kubwa ya ushindani katika soko la ndani kutokana na uwepo wa bidhaa nyingi kutoka nje ya nchi. Wakizungumza na Kurasa, vijana hao wamesema changamoto kubwa ni kukosekana kwa malighafi za mbao ngumu ambazo hutumika kutengeneza bidhaa mbalimbali, na kwamba zinapoingizwa kutoka nje zinakuwa na gharama kubwa zinazowashinda kumudu, na endapo wakinunua hulazimika kuuza vitu kwa bei juu, hali ambayo huwapa changamoto sokoni na wateja kushindwa kumudu bei.
Kushauri unaweza kushauri, lakini na sababu wanazitoa wao ni za msingi, kwamba misitu ndo vyanzo vya uoto asili, sijui wanazungumza masuala ya maji, hali ya hewa. Sasa vile vile unapoambiwa unaliona ile, watu tunashindwa kuishauri kwa viti, labda tu kama hivi sasa kwamba tunajaribu kuwashauri wateja waachane na mambo ya mbao ngumu hardwood, waje soft.
Ombi letu labda kwa serikali kutuangalia watu ambao wa hali ya chini kama sisi ambao vijana tumejiajiri, kujua kwamba changamoto zetu ni nini na wapi watusaidie ili tuweze kufikia hayo malengo yetu ambayo tumejiwekea.